Habari zenu wapendwa, karibu tena katika YouTube channel yangu. Leo nitaenda kuelekeza ni kwa jinsi gani unaweza ukapika keki yako katika jiko la mkaa. Karibuni mwanze nami mpaka mwisho. Hapo nina Blue Band, yani bata yoyote ile, sugar vikombe 2, sukari hiyo, then nina mayai 6, hiyo ni vanilla hiyo kwa ajili ya kuweka harufu, flavor. Hiyo ni cocoa coffee, hiyo ni baking powder vijiko 2 vikubwa, tablespoon. Hayo ni maziwa kikombe kimoja. Pia nina unga huo hapo na vikombe 4 vya unga. Hivyo ndio vitu vyangu naenda kuvitumia kubake. Pia lazima uwe na bakuli ili kusaidia kuchanganya vitu vyako. Naenda kuchanganya kama ifuatavyo. Karibuni sana, naomba msisahau kusubscribe please, pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification ya vipindi vyangu vyote ninavyoposti. Ukipenda kulike, ukishare kwenye magrupu ni vizuri zaidi. Karibuni sana, tuanze sote na tumalize sote. Kama unavyoona, unatakiwa yani ukoroge kabisa. Tunaenda kuweka mayai yetu yale 6, lakini tunaweka moja baada ya jingine. Unaweka moja unakoroga, then unaweka lingine unakoroga. Kama unavyoona hapo, nitakoroga mpaka yote 6 yaweze kukamilika.
Sure unakoroga sana. Unaweza ukatumia mixer ile ya umeme, mashine, ili tu uweze kukoroga vizuri. Mimi nimetumia hivyo ili kila mtu aweze kuona kwamba ana uwezo wa kufanya kitu hicho. Hapo na add hiyo cocoa yangu, coffee, na koroga mpaka pale nitakapopata rangi ninayohitaji. Lengo ni kupata rangi ya brown kwenye keki yangu ili niweze kuongeza mvuto wa keki yangu. Okay? Kama mnavyoona, hiyo ni brown ambayo nilikuwa nahitaji. Sasa naandaa sufuria yangu ambayo nitakayotumia kuokea keki yangu. Naipaka kwanza mafuta, unaweza kupaka mafuta au bata yoyote unaweza ukaipaka. Then nikaeka tishu yangu. Hiyo ni tishu jamani, sio zile karatasi special. Kama huna zile karatasi special za kubekia, unaweza ukatumia tu tishu ukaikata vizuri ukaiweka chini. Then naweka unga wangu wa ngano, alafu sasa ndo naanza kuweka mchanganyiko wangu. Huo ni mchanganyiko wangu, naanza kuweka kama unavyoona. Then unafuata wa brown, naweka kama unavyoona. Ule mchanganyiko wa brown ndio huo. Hapo juu naweka ule mchanganyiko wangu wa kawaida wa cream. Hiyo ni kutengeneza tu kala na ladha tofauti katika keki yangu kama unavyoona. Hivyo ndio jinsi ambavyo ninafanya ili niweze kwenda kubake keki yangu kwenye jiko la mkaa. Leo tunaenda kutumia jiko la mkaa, sio oven. Hapo naenda kutoa mkaa wangu, umeshakolea, nilishaweka mkaa wangu pembeni, kwa hiyo naweka mkaa wangu ili niweze, nabakiza mkaa kidogo sana na mwingi nauweka chini, then nawekea juu. Jamani, kama una masinia mengi mengi unaweza ukatumia mawili, moja ukaweka chini, nyingine ukawekea juu ili isizuie kuungua. Lakini mimi sina masinia hayo mawili. Na hivyo ndo jinsi keki yetu inavyoonekana. Sorry, kamera yangu ilikuwa off. Mimi nilijua na rekodi, kumbe ilikuwa haijirekodi, so sikupata vipande ambavyo jinsi nilivyokuwa naitoa. Hiyo ndio muonekano wa keki yetu wa ndani na nje. Naomba msisahau kusubscribe please, kulike, kushare, kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili kupata notification ya vipindi vyangu. Na huo ndio muonekano wetu, keki iko sponge kabisa. Mpaka wakati mwingine, bye.